Jamani wanawake wenzangu, ifike pahala tuachane na hao wanaume ambao wanaitwa VIN'GASTI. VIN'GASTI, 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 kumekucha. King'asti wewe uliokuja kulala kwangu nimekufasiri ulale, lakini ukaona nikuache nani ukaamua kuiba TV. Na pale upenda kunitambulisha mimi najua nimepelekwa kwa wakwe, kumbe hujanipeleka kwa mamako mkwe wala yule kumbe sio baba yako. Nimeenda hadi kwenu saizi, kumbe wale sio wazazi wako, watu ambao umewatengeneza tu. Kwa hiyo unataka kujifanya wewe ndio mtoto wa mjini kushinda mimi. Sasa sikiza nikwambie, kama wewe unajifanya mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mji huu, Masha Love, sijawahi kushinda jambo lolote. Kama wewe mwizi, mimi mwenzako ni panyarodi. Hivyo unawezaje kumuibia panyarodi? Panyarodi toka lini akaibiwa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja my dear. Picha yako nitaiposti popote. Usije ukajua nitakutafuta na alabisi. Huwezi kutafuta na alabisi niende polisi, siendi kukutafuta popote. Na dili na wewe kimya kimya kama ulivyodili na mimi kuiba TV. Umeiba TV yangu nchi 75. Nyumbani TV hamna, umeniblock, simu yako haipatikani.
Hii ni video ambayo amepost Masha Love kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaongea na kusema ya kwamba kuna king'asti ambaye alimchukua na kumstiri kwenda nyumbani kwake kulala, si ndio? Kama ambavyo umetoka kuisikia hapo, baada ya kumchukua kwenda kulala, analalamika ya kwamba king'asti huyo bwana amemuibia TV nchi 72 kwa mujibu wa Masha Love mwenyewe anasema hivyo kwamba TV yake imeibiwa, yani kwamba wala alikuwepo sehemu alafu akaondoka na mwanaume kwenda kulala nyumbani kwake, kwa maana ya kwamba amemstiri kulala, si ndio? Baada ya hapo akamuibia TV. Unafahamu ya kwamba Masha Love ni mjamzito na aliweka wazi hiyo kuwa na mimba ya Jimmy Mafufu na kusema kwamba anamzalia mtoto. Aliandika mengi sana. Sasa leo ameleta story nyingine kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya kwamba mwanamume ambaye alikuwa amelala nyumbani kwake amemuibia TV ya inchi 72, si ndio? Ameandika maneno haya hapa kwa kusema kwamba nimechoka, popote ulipo najua utaiona video hii sasa, ama zako ama zangu, rudisha TV yangu masaa ndani ya masaa 24 tu. Amemwandikia mwanaume huyo hivyo, ya maana ya kwamba amemstiri kulala lakini amemwibia TV. Anachosema ni kwamba alienda hadi kutambulishwa nyumbani kwa huyo mwanaume, lakini anasema kwamba ni uongo ambao ulitengenezwa, si ndio? Amesema pia ameblokiwa na mwanaume huyo sehemu zote, ampatikani kila sehemu ambapo anamtafuta amemblock kiufupi. Sasa Masha Love amesema kwamba hataenda kumchukulia RB sehemu yoyote ile kituo cha askari, lakini pia yeye anachotaka kufanya ni kwamba atamtafuta kimya kimya, ataposti picha yake ili kila mtu afahamu ni mtu gani ambaye amemuibia TV yake hiyo, si ndio? Analalamika sana kupitia hii hapa video. Nafikiri umesikiliza mwanzo mpaka mwisho hapo na umeona ni jinsi gani ambavyo Masha Love amechukizwa sana na hichi kitendo cha huyu mwanaume ambaye ameenda kulala kwake kumuibia TV yake nchi 72. Nchi 72 sio mchezo, ukiulizia madukani ni pesa ndefu sana kwa sasa hivi, si ndio? Sasa Masha Love amelalamika sana. Hii ni uhalisia ambao ameonyesha Masha Love ya kwamba wanaume ambao wamekuwa akiwastiri, si ndio? Au ambaye amemstiri kwa kumuibia TV, na ameandika kusema kwamba nimechoka, popote ulipo najua utaiona video hii. Na wakati anaanza hiyo video alisema kwamba kuwastiri wanaume, si ndio? Eti tusiwastiri VIN'GASTI. Yeye maana amemaanisha hivi kwamba asiwastiri VIN'GASTI. Tunaona kuna watu baadhi ya watu walienda ku react, huyu anasema kwanza ncheke, mwingine amesema kumekucha, mwingine amesema panya rodi kakutana na paka rodi utaliwa tu, ameandika hivyo. Huyu amesema pole, mwingine amemwambia analalaje kwako na una mimba ya mafufu, kwani haijakuwa kubwa, ameuliza hivyo. Mwingine amesema he, mtoto anazaliwa hana hamu, kumbe waweka masikio VIN'GASTI, ameandika hivyo. Amesema kumekucha, mwingine amesema kumekucha, time for drama. Mwingine anasema nimecheka sana nyie. Huyu amesema kumekucha huko. Huyu amesema mimba ipo kweli, ameuliza hivyo. Ameandika sura sasa. Huyu mwingine amesema kumekucha, kaingia mtumbu wa vibwengo. Mwingine ameweka emoji ya kopo. Mwingine amesema unakuja na tangazo gani, ubalozi wa nini Masha, ameandika hivyo. Wengine wameona kama ni drama tu ambazo Masha Love amekuwa akiziendeleza katika mitandao ya kijamii. Wengine wameona kama ni kweli. Wengine wanauliza swala la mimba. Nikwambia kwamba ana mimba ya Jimmy Mafufu na ameweka wazi kwamba hajaitoa na kitu kama hicho. Sasa ni wazi ya kwamba Masha Love amechukizwa na hichi kitu ambacho kinaendelea. Wengine wanaamini kwamba ni drama. Mimi naitwa Dylan, hii ni About Bongo TV. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu.
Jamani wanawake wenzangu, ifike pahala tuachane na hao wanaume ambao wanaitwa VIN'GASTI. VIN'GASTI, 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 kumekucha. King'asti wewe uliokuja kulala kwangu nimekufasiri ulale, lakini ukaona nikuache nani ukaamua kuiba TV. Na pale upenda kunitambulisha mimi najua nimepelekwa kwa wakwe, kumbe hujanipeleka kwa mamako mkwe wala yule kumbe sio baba yako. Nimeenda hadi kwenu saizi, kumbe wale sio wazazi wako, watu ambao umewatengeneza tu. Kwa hiyo unataka kujifanya wewe ndio mtoto wa mjini kushinda mimi. Sasa sikiza nikwambie, kama wewe unajifanya mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mji huu, Masha Love, sijawahi kushinda jambo lolote. Kama wewe mwizi, mimi mwenzako ni panyarodi. Hivyo unawezaje kumuibia panyarodi? Panyarodi toka lini akaibiwa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja my dear.
Picha yako nitaiposti popote, usije ukajua nitakutafuta na alabisi. Huwezi kutafuta na alabisi niende polisi, siendi kukutafuta popote. Na dili na wewe kimya kimya kama ulivyodili na mimi kuiba TV. Umeiba TV yangu nchi 75. Nyumbani TV hamna, umeniblock, simu yako haipati.
About Bongo TV.